Unaambiwa uwezo wa mwanadamu ni kuweza kujifunza kila wakati, na ndiyo maana inamsaidia kuweza kuwa na uwezo wa kupambanua mambo kwa nyakati, majira na hata katika jambo lolote ambalo linahitaji kuweza kufanya maamuzi. Umoja wa Mataifa ulianzisha siku ya vitabu na haki miliki duniani ikifahamika kama World Book and Copyright Day Aprili 23, na hii ni siku ambayo huwa inaadhimishwa kila mwaka. Ni siku ya vitabu na haki miliki duniani na ni sherehe ya kuweza kuhamasisha kufurahia vitabu pamoja na usomaji wake. Kila mwaka tarehe 23 Aprili sherehe hizi hufanyika duniani kote kutambua upeo wa vitabu, kiungo kati ya zamani na siku zijazo, daraja kati ya vizazi pamoja na tamaduni. Katika hafla hiyo, UNESCO na mashirika ya kimataifa yanayowakilisha sekta tatu kuu za tasnia ya vitabu, wachapishaji, wauzaji wa vitabu pamoja na maktaba, huchagua mji mkuu wa vitabu vya ulimwengu kwa mwaka ili kuweza kudumisha kupitia mipango yake yenyewe, ikiwemo msukumo wa maadhimisho ya siku husika. Tarehe 23 Aprili ni tarehe ya mfano katika fasihi ya ulimwengu. Ndiyo maana Umoja wa Mataifa uliamua kuiweka hii tarehe, na ni tarehe ambayo waandishi kadhaa mashuhuri akiwemo William Shakespeare, Miguel de Cervantes na Inca Garcilaso de la Vega, wote ambao walikufa tarehe kama hii hapa ya leo. Tarehe hii ilikuwa ni chaguo la kawaida kwa kongamano kuu la UNESCO lililofanyika Paris mwaka wa 1995 kutoa heshima kwa dunia nzima kwa vitabu pamoja na waandishi katika tarehe hii, kuhimiza kila mtu kupata vitabu. Vitabu katika aina zake zote huturuhusu kujifunza na kujijulisha sisi wenyewe. Pia vitabu hutuburudisha na kuweza kutusaidia kuelewa ulimwengu, huku zikitoa dirisha la mambo mengine. Ili vitabu viweze kudhihirisha uwezo wake kamili, ni muhimu vionyesha anwani ya lugha ya ulimwengu wetu. Ndiyo maana kama sehemu ya muongo wa kimataifa ya lugha ya kienyeji IDIL ulizinduliwa mwaka 2022, UNESCO inaunga mkono uchapishaji wa vitabu katika lugha za kienyeji na za kieneo. Kwa kutetea vitabu na hakimiliki, UNESCO inasimamia ubunifu, utofauti na ufikiaji sawa maarifa pamoja na kazi kote ulimwenguni, kutoka kwa mtandao wa ubunifu wa miji ya fasihi hadi kukuza kusoma na kuandika na kujifunza kwa simu na kuendeleza ufikiaji wazi kwa maarifa ya kisayansi na rasilimali za elimu. Kwa ushirikishwaji mkubwa wa washikadau wote, waandishi, wachapishaji, walimu, wakutubi, taasisi za umma na za kibinafsi, NGOs za kibinadamu na vyombo vya habari, na wale wote wanaohisi kuhamasishwa kufanya kazi pamoja na maadhimisho haya ya ulimwengu ya vitabu na waandishi, kitabu cha dunia na haki miliki. Kitabu kinabaki kuweza kuibeba dunia na haki miliki yake. Siku kama hii ya kuadhimisha kitabu na haki miliki yake si kwamba imekuwa jukwaa tu la kukusanya watu pamoja ya mamilioni kote ulimwenguni, bali pia imekuwa ikitoa fursa kwa waandishi na wale wote wanaojifunza na kusoma vitabu kuwa na uelewa zaidi na kuendelea kukua katika nyanja walizopo. Nikwambie tu, kwa mujibu wa kalenda ya Umoja Mataifa yani UN, hii leo pia ni siku ya kimataifa ya Kiingereza yani English Language Day, na ni siku ya kimataifa ya lugha ya Kihispania yani Spanish Language Day. Mimi ni Samuel Viknes Andrew.